Tulikuwa tumewazoea si misimu 4 iliyopita, kwa ni watu wa kusubiria kila aina ya tuzo katika mwenendo wa mpira wa Tanzania. Na nikiamini hilo, sijui kama leo siku wa tuzo kama tambulia hata tuzo moja, kuambulia itakuwa Mungu kawajalia angalau afute machozi. Ila tuzo yao kubwa wanaisubiria ni kiatu. Afu mwisho wa siku kiatu tunapoelekea atakuja kupewa pacha, kwa sababu tunaona sherehe zinajieleza, ziko wazi. Pacha ya magoli wanaofungana watu wanagawana kiatu. Kwa hiyo kombe lao ni gumu sana la kiatu. Kwa hiyo kiatu chenyewe nagombea na sio mbana wanasema ni msimu huu tu. Narudisha hata msimu uliopita. Walishindwa kushangilia ubingwa kabla ya kushangilia kiatu kutoka kwa mchezaji kutoka Geita Gold George Mpole. Wanasikitisha mno watani. Kwa hiyo mwisho wa siku watulie sana. Sisemi kama msemaji aliofungiwa hapo awali mhamasishaji Haji Manara kwamba tutachukua kombe mpaka mwaka 2030, hapana. Ila tunapostahili kuchukua kombe tunachukua kombe. Ya, nakuja kugusia pia tuna misemo yetu wenyewe wananchi. Tulianza kwa Faisal Salum ambaye aliondoka alisusia Yanga toka mwezi wa 12. Kwa tunasema no Faisal no problem. Hatukumaanisha kwamba tunamkashifu Faisal kwamba hajui mpira au nini, hapana. Tunazungumzia cabinet ya uongozi wetu alivyosajili timu kwa mapana na ufundi ndani yake. Ndio maana tunasema no Faisal no problem. Imechukua karibia miezi 6 tukaonekana kwetu mpaka tumefika finali CAF, tumechukua kombe, tumefanya vitu vingi yani. Leo hii pia kutokana na dharura ambazo zinatokea katika mkanganyiko wa ratiba za kimpira, tumeona Fiston Kalala Mayele na Aziz Ki tumewakosa katika mchezo wa leo. Pia tunaweza tukasema vile vile no Mayele, no Aziz Ki, no problem yani, kwa sababu tuna kikosi kikubwa, tuna kikosi kipana, kina mafundi wa mpira, kina wachezaji wa kila aina. Tumeona leo Kennedy Musonda anajulikana kabisa CV yake, tumemchukua Dayang kwa nini yani? Unajua mtu anaweza akajaji uwepo wa nani, uwepo wa mtu kama Musonda. Yule labda mmepiga, lakini ukiangalia namba zake zinajulikana. Na hii kitu mimi nilikuwa nahisi itakuja kutokea msimu unaofuata hapo. Lakini tumekuja kwa walake imeonekana leo tu kwa kuhusiana Mayele tumemweka pale Musonda sticker. Ametupa kile tunachostahili, atufungia goli la kiufundi kabisa, goli la kisteka yani. Mpira unatoka zoni ya pili unakuja unatoka zoni ya kwanza kuja zoni ya pili na urudisha hadi zoni ile iliyotokea, anafunga goli la kiufundi. Kwa hiyo sisi tunachotaka sisi ni mashabiki wa leo, mashabiki wa Yanga wale na ufundi katika kutazama mpira na kujua nini maana ya kusajili wachezaji 30. Inasajili wachezaji 30 ili kuwa na upana wa kikosi. Umeona? Tunaona hata Karim Benzema, tuliona juzi juzi tu hapa wakati anachukua Ballon d'Or. Ilipigwa picha yeye yuko nyuma kabisa anapiga makofi wachezaji kama wanne vya kama Cristiano Ronaldo, Ramos, Toni Kroos, kwa wanatuzo baadhi kutoka FIFA yani. Kwamba atakuwa uwe na subra kwa kitu kinachokuja mbeleni. Benzema mwisho wa siku kakaka na utawala wake na Real Madrid akachukua Ballon d'Or, kamaliza pale alipoishia, kaenda zake Uarabuni kupiga hela zake. Kwa hiyo Yanga sisi ndio maana tunasema labda aondoke rais na mfadhili wetu Big Boss mwenyewe karibu GSM, Yanga ndio itaflop, lakini sio Yanga kuflop kwa kuondoka na mchezaji wa aina yoyote. Tuna watu wanajua kusajili wachezaji.
Kwa hiyo hata Mayele akiondoka fresh tu.
No problem. Mpira si biashara. Akiondoka aondoki bure. Tumesikia tushapiga watu hela kutoka Chamanzi. Tumepiga hela, amekuja ubaoni kama tulivyokuwa tunataka, amekuja ubaoni amemwaga mzigo. Tumeuza Faisal. Kwa hiyo mahali na watu wakija ubaoni tunauza mtu, kuna vyuma vinakuja mzee, au una hizo tuanze kukupa ndogo ndogo. Hatari tu.
Bwana, Azam leo waliingia katika uwanja wa Mkwakwani kinyume nyume. Wanaonekana kama kuna tahadhari hivi wanazifanya hivi, lakini mambo yamekuwa wapi?
Mjasiri aache asili. Naonekana zile ni asili yao. Kuingia kinyume nyume labda ndio mpangilio yao. Na pia kitamaduni zetu Afrika sio wao, sio walaumu, sio wao, zinatokea sana. Watu wanaingia kinyume nyume. Na mfano tu ulio hai tu, ndugu zetu au kutoka Kariakoo, Makolo, tuliwaona tu msimu ule ambao wanashangilia kiatu chao cha goli bora, baadaye kiatu cha mfungaji bora cha goli bora Pape Ousmane Sakho. Tuliona katikati ya uwanja wakichoma, wakiwasha moto kwa hizo hizo na imani za kishirikina. Kwa hiyo sijui wao kama kuingia kinyume nyume, mwisho wa siku tuje tukaongea matusi, bwana ameingia kinyume nyume, tuko hapa tunachostahili.
Bwana, neno la mwisho mwananchi baada ya kuchukua ubingwa la kombe la FA.
Ya neno la mwisho kwangu mimi ni pongezi wachezaji, benchi la ufundi, uongozi kwa ujumla. Kwa hiyo tumefunga msimu leo tarehe 12 mwezi wa 6. Na imani kama kawaida mapokezi hayatakuwepo, japokuwa mimi sio msemaji wa Yanga, lakini ndio mapokezi hayatakuwepo, kwamba hizi mara tunaanza kuyazoea. Kwa hiyo tutatulia, watakuja watafanya mambo yao, kwenda timu ya taifa na timu ya taifa, maana sisi wenyewe timu yetu ya taifa hapa. Nadhani na mechi siku ya Jumapili, mechi ya gombea kufuzu AFCON. Kwa hiyo mimi nipongeze uongozi na timu kwa ujumla, tunajiandaa kwa viongozi, muda sasa ndio huo sasa. Subia vyuma vinashuka hapo.
Hatari tupo msimu ujao, sijui kama Yanga tena atafungwa. Kwa tuna unbeaten ya msimu uliopita, tunaanza nao msimu unaokuja 23 24. Kuna vyuma kutoka huko sehemu mbalimbali. Kuna mtoto wa Makabili lepo. Tulia suni tu anakuja na midfield tayari ishatua pale Fabrice Ngoma. Mido hatari hapo na Aucho na Fabrice Ngoma, afu Babu Kajo anakuwa anatulia zake dakika 70 au mechi za Uarabuni, maana yeye Waarabu ndio anawataka yeye. Walainisha lainisha na kufanya mambo mengine.
Na bwana mwananchi, shukrani.
Kwa ni hayo tu. Tuko pamoja.
Asante.